Wafanyabiashara wakubwa wa Mwanza, tuzungumze kuhusu ATCL Cargo. Kwanza nataka tuangalie how Mwanza will be a destination ya export na imports, kwa sababu ndege hii inapokwenda huko ikipeleka bidhaa lazima irudi na bidhaa pia. It has to be two way traffic. Destination zetu ni nini? Sasa mimi nimeiona hii fursa, nimesema I can see ourselves kama Tanzania tunaanza kidogo kidogo, na huko mbele labda tutakuwa na ndege mbili, tatu, nne za namna hii. It can be done. Kujikuta kwa sababu ya original hub for so many things, tunaweza kujikuta kwamba cargo, air cargo element ikawa ni sehemu moja kubwa sana ya Air Tanzania. Sasa mimi ninachokuombeni sana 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 ni kwamba hebu angalieni sekta zingine ambazo zinaweza kuifanya hii opportunity ikawa kubwa zaidi. Sasa fikirieni mnapozalisha agro products alafu unaweka na brand ya Ziwa Victoria. Kwa hiyo that Lake Victoria is a brand for organic products na horticulture na nini na kadhalika na nini na nini na nini. Na mimi najua kwamba kuna watu wengi hata tulipokutana kwenye Nane Nane nilipokuwa nawaambia mnazalisha bidhaa ambazo masoko supermarkets za Ulaya zote zinahitaji. Anakuambia lakini tunapelekaje? Sasa ile inaondoka. Kwa hiyo mimi role yangu ya kwanza kama mkuu wa serikali ya mkoa ni kuhamasisha uzalishaji wa bidhaa zinazotakiwa at destination. Sasa we are going to have to work together. Mimi I commit to you kwamba airport ile sasa hivi nimeshazungumza na Mnyambarawa, nasema we must change that airport ili iwe na capacity ya iwe ni true Mwanza International Airport. Na eneo la kwanza kabisa tunalo focus ni terminal building, sambamba na hilo commercial building, ili watu wa usafirishaji wa aina zote wawe na offices zao pale. La pili cargo building. La tatu tumefocus kwenye runway. Runway ya pale Matindi ina kilomita 3.8. Kilomita tatu nukta mita 500 ni 60 meters wide. Kilomita 3.3 ni 45 meters wide. Kwa hiyo kuna ndege kubwa zinakuja pale, wingspan yake inatoka nje ya eneo la runway. Kwa hiyo yako mambo ambayo security, tulizungusha fence kule alikopita fisi akagongana na Ethiopian Airlines. Sio alikuwa fisi, sio. Hiyo Wasukuma wa Mwanza alikuwa fisi, alikuwa nani? Au alikuwa nguruwe pori, sijui. Kwa hiyo nataka tujiangalie sisi wenyewe tuseme we have an opportunity. Serikali tunafanya kazi na nyinyi ili kuhakikisha kwamba na nyinyi mnafanya kazi na sisi. Sasa yale ambayo nyinyi mnahitaji, mimi nimekuja kusikiliza. Niambie kabisa concrete bana, sisi 1 2 3. Nimeambiwa na TRA wapo. Nimefurahi maana TRA nao ni kikwazo saa nyingine. Sasa wakiwepo hapa kwenye ngazi ya mkoa, mimi ndio mbabe wao, wakinishinda na kwenda juu. Lakini hatutaki TRA wawe ni kikwazo cha biashara. Na tukumbuke we are talking about exports and imports. Ile ndege itakwenda itapeleka biashara, lakini tunataka irudi na biashara. Kwa hiyo yule anayepeleka biashara angalie fursa za kurudi na biashara gani huko.
Kwanza nia kuu ya kikao hiki ni kuzungumza na wadau hasa wasafirishaji wa bidhaa na mazao kwenda nje ya nchi, lakini pia waagizaji wa bidhaa kutoka nje ya nchi. Baada ya kuwa kwamba tumepata ndege ya mizigo ambayo imenunuliwa na serikali, ndege hiyo tunaitegemea kwenye wiki ya pili ya mwezi wa 4 kama hakutakuwa na mabadiliko mengine, na itakapokuja kuna taratibu za usajili, kwa sababu tunaanza kuitumia kwa mara ya kwanza, kuna taratibu pia za mazoezi kwa ajili ya marubani wetu ambao tayari wamemaliza mafunzo ya kuendesha ndege aina hiyo. Kwa hiyo tunategemea kufikia katikati ya mwezi wa 4 au wiki ya tatu kuelekea ya 4 ya mwezi wa 4 tutakuwa tumeanza rasmi kuitumia hiyo ndege. Tayari kuna uwepo wa bidhaa ambayo Inasafirishwa nje ya nchi kutoka kanda ya Ziwa, samaki na mazao ya mifugo hasa nyama. Kuzungumzia nyama ya ng'ombe na nyama ya mbuzi. Hilo tayari lipo, ni soko ambalo tayari lipo. Lakini tunasema kwamba bado kuna mahitaji makubwa sana nje ya nchi, hasa kwa upande wa hizi mboga mboga. Unaona, mboga mboga na mazao ya biashara. Kwa India kuna hitaji kubwa sana la mazao ambayo yana asili ya nini? Mazao ambayo ya maharage na kunde, ndio. Unaona. Kwa hiyo hilo nafahamu mimi kwa mkoa wa Mwanza ni wazalishaji wazuri, Shinyanga, yani ukanda wote wa ziwa. Lakini hali ya hewa ya eneo letu hili tunaweza pia tukawa na uzalishaji wa hizo mboga mboga. Kwa hiyo hiyo ni fursa nyingine kutoka kwenye zile traditional mazao yaliyozoeleka kama samaki na mazao ya mifugo, lakini sasa tuangalie fursa zingine zilizopo, kwa sababu uwezo wa kupeleka hayo mazao moja kwa moja kwenye masoko ya nje sasa upo. Tumekuwa tukitumia ndege za abiria. Sasa ndege ya abiria lazima uhakikishe kwamba ni ile nafasi inayoachwa na abiria ndio nafasi yako ya mzigo. Lakini hii ndege ni maalum kwa ajili ya mizigo. Nikupe tu mfano, kwa mfano kwa India sasa hivi tuna kandarasi tenda ya kuchukua madawa na kuyaleta hapa kwa ajili ya nchi zote hizi zilizoko kusini mwa Afrika. Na tayari tuna ofa ya kupeleka pia madawa kwa nchi za magharibi, Afrika ya Magharibi. Lakini hapa pia kwa Tanzania tuna mzigo mwingi tunaokwenda India, unaokwenda China, na tatizo limekuwa ni nafasi. Kwa hiyo kwanza maamuzi ya kuleta hiyo ndege ni kutokana na hitaji lililokuwepo la hiyo nafasi, la hiyo ndege. Kwa hiyo hilo hatuna wasiwasi nalo.
Ndugu waandishi wa habari, kulingana na mkutano au wito ambao tumeitwa sisi kama wadau wa usafirishaji wa nyama kwenda nje ya nchi, lakini pia pamoja na wasafirishaji wengine na shirika la Air Tanzania ambao ni shirika letu sisi wa Tanzania. Kwanza wito huo tumeuitikia kwa sababu sisi ni wadau wakubwa tunaotumia Air Cargo kwa kupeleka nyama katika nchi za Uarabuni, ambapo tumekuwa tukiexport tokea mwaka 2016 mpaka sasa hivi. Kwa hiyo kwa ujio wa shirika la Air Tanzania kwenye ndege ya cargo, kwetu sisi tunaiona ni fursa, hasa kwa geographical, yani mazingira tuliyoko Mwanza. Tulikuwa tunalazimika kuendesha magari ambayo yenye majokofu kutoka Mwanza mpaka Dar es Salaam, ambao ni takriban tunatumia barabarani masaa 18 mpaka 20 kuweza kufikisha nyama. Sasa katika muda ule riski inakuwa kubwa ya ubora, lakini sio tu ya ubora, pia ukilinganisha aina ya nyama tunaosafirisha ambao ni chilled item ina limited ya muda. Mfano nikitolea kwenye nyama, shelf life ya nyama maximum ni siku 15. Sasa ina maana ukiweza kutumia muda mrefu barabarani, ina maana unazidi kupunguza ule muda. Unapopunguza ule muda, effect yake ni kwenye bei, unapewa bei iliyoko chini. Sasa kwa ujio wa shirika la Air Tanzania kwenye cargo aircraft, kwetu tunaiona ni fursa, kwa sababu ukiangalia kiwanda chetu kina takriban ya kilomita 25 kutoka airport ya Mwanza. Kwa hiyo kuwa kwa ukaribu wa namna hiyo unatufanya sisi kwamba nyama yetu kuwa na uhakika kwamba itakapofika airport itamfikia mteja ndani ya masaa 24. Inapomfikia ndani ya masaa 24, kwetu tunapata bei iliyo bora, lakini pia tunapata uhakika sasa wa soko kwa sababu bidhaa yetu itakuwa inafika kwa wakati. Kwa hiyo tuipongeze shirika la Air Tanzania kwa kuchukua hii hatua ya kuweza kuleta air cargo ili kuweza kurescue changamoto ambayo imekuwepo kwenye hii kanda ya Ziwa, kwa sababu ilikuwa ni changamoto kubwa. Sasa mimi rai yangu ni kwenye zile taasisi zinazoshirikiana ziweze kukubaliana kwamba ni wakati sasa wa mabadiliko ili tuweze kuinua kanda ya Ziwa, kwa sababu uwezo wa kuijaza hiyo ndege upo pale tu hizo agencies zikiweza kutengeneza mashirikiano na wafanyabiashara wote ambao wanajihusisha na perishable walioko kwenye mkoa wa Mwanza au kanda ya Ziwa.